Ifahamu nyota yako. Na leo tunaiangazia nyota ya mshale. Hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12, na nyota hii ni kwa watu waliozaliwa kati ya tarehe 23 Novemba na 20 Disemba. Asili yao ni moto, siku yao ya bahati ni Alhamisi, namba yao ya bahati ni 5 au 7, sayari yao ni Jupiter. Malaika wake anaitwa Sachiel au Israfil, na jini anayetawala siku ya Alhamisi anaitwa Shamhurushi Khazwa Majin au Bethel. Rangi zao ni bluu na bluu iliyokolea. Wenye nyota hii wanatakiwa wapake nyumba zao au vyumba vyao au sehemu zao za biashara rangi zenye kusisimua na uchangamfu na zinazoashiria hali ya kumkaribisha mgeni. Rangi hizo ni nyekundu iliyochangamka ama warm red, rangi za zambarau ama papo na rangi ya uzurungi au kahawia. Rangi zinazowapa uwezo wa mapenzi, mahaba na furaha ya kujumuika na watu ni rangi za njano na njano wa machungwa. Rangi inayowapa uwezo wa kipato ni nyeusi na bluu iliyoiva. Kito wa majiwe ni feruz ama turquoise na kito chekundu kabanko. Madini yao ni bati. Manukato yao ni yasmin ama jasmin manemane. Mambo muhimu. Ubora unaohitajika kusawazisha mambo ni kuwa wenye uwezo wa kuongoza, kuratibu, kuandaa, kupanga na kusikiliza kwa makini. Maadili yao ni ukweli, kuona mbali, ukarimu na kuwa na uwezo wa kusikiliza mawazo ya mwenzake japokuwa sio lazima akubaliane nayo. Matakwa yao ni kupanuka kimawazo. Tabia za kujiepusha nazo ni kutegemea mambo yatakuwa mazuri siku zote, kutia chumvi mambo na kuzidisha ukarimu kwa kutegemea hera za watu wengine. Je, ushirikiane na nani? Nyota za watu ambao wanaelewana nao ni nyota za punda na simba. Nyota za watu ambao haelewani nao ni nyota za mapacha, mashuke na samaki. Nyota inayomsaidia kikazi ni nyota ya mashuke. Nyota inayomsaidia kihisia ni nyota ya samaki. Nyota inayomsaidia kipesa ni nyota ya mbuzi. Nyota inayomsaidia kiubunifu ni nyota ya punda. Nyota bora ya mapenzi, ndoa na ushirikiano ni nyota ya mapacha. Nyota bora ya kujifurahisha ni nyota ya punda. Nyota ambazo zinamsaidia katika mambo ya kidini na kiroho ni nyota za simba na nge. Kipaji cha mshale. Mshale wana kipaji cha kuratibu na kujua mambo ambayo yatatokea mbele au muda utakaokuja, na mara nyingi wanalolisema huwa linatokea hata kama la kipuuzi. Tabia zao kimaumbile na kimapenzi. Mshale ni wenye tabia ya kuwa na matumaini ya mafanikio kwa lolote wanalotegemea. Wanapenda kuwa na uhuru wa kupenda na kuchagua, na wanapenda watu wengi wawe kama wao. Hawapendi mambo nusunusu. Ni watu ambao wako wazi na wanaopenda kusoma. Ni wakweli na ukitaka kuelewana nao nawe uwe mkweli. Mshale ni watulivu, waaminifu na wanapenda uadilifu. Wanapenda kuamrishwa kufanya jambo kwa sababu wanaamini kwamba wao wenyewe wana uwezo mkubwa wa kutekeleza jambo lolote. Lakini ukiwauzi wanakuwa wakaidi na wasioweza kutii amri. Wenye nyota hii hawaoni tabu kusema lolote bila kujali athari zake, mradi jambo hilo liwe la kweli. Pamoja na kwamba wenye nyota hii wanapenda wawe huru na wenye kujiamulia mambo yao wenyewe, huwa wanastarehe na kuona raha wanapokuwa ndani ya uhusiano wa kimapenzi. Wanapenda sana kujihusisha na makundi makundi, lakini huwa wanapata muda wa kuwa na wapenzi wao. Katika mapenzi ni wachangamfu na wenye kupenda, lakini tabia yao ya kutojali inawafanya wapenzi wao wajione kwamba wanakosa ulinzi wa kimapenzi. Wanapoingia katika mapenzi wanakuwa waaminifu. Mwanzoni wanakuwa wagumu sana kujihusisha. Wanapenda sana wakati wote kuwa na wapenzi wapya au mapenzi ya kawaida, kwa sababu wanaamini mapenzi ya kudumu yanawanyima uhuru. Wapenzi wao wanapoonyesha dalili ya kuwapenda, basi wao huwa wanajiondoa kwa hofu ya kubanwa na kutokuwa na uhuru. Ni watu wanaopenda kufanya ngono kwa muda mrefu na hisia zao ziko mbali. Inashauriwa kwamba wapenzi wao wawe wamekula kabla ya tendo la ndoa, vinginevyo itakuwa tabu. Kazi na biashara za mshale. Mshale ni waaminifu wanaopenda sana mafanikio, wako tayari kwa wakati wowote katika kazi. Kutokana na hili, wana bahati ya kuwa katika sehemu muafaka na katika muda unaotakiwa. Wenye nyota hii ni wafanyakazi waaminifu na hawapendi kuwasimamia watu katika kazi. Wanawaamini wafanyakazi wao na wanapokuwa ofisini huleta mazingira ya urafiki na kuaminiana. Kazi zinazowafaa ni za usafiri, kazi za sheria, wakili au hakimu, kazi za uandishi, ualimu, dini, shehe au padri, au makanisani au misikitini, michezo, kazi za kijeshi na uuzaji. Mavazi na mitindo.
Mshale wanatakiwa wavae nguo zenye kuasiri na mzaha mzaha kama koti au blauzi isiyo rasmi au nguo za kitamaduni zilizoongezewa ongezewa vitu vingi kama maua, nakshi na kadhalika. Rangi ya nguo zao iwe ya zambarau au rangi ya uzurungi iliyochangamka au rangi ya bluu. Vitambaa viwe vya sufu, nguo ziambatane na mikanda na viatu viwe vya buti. Wanawake wapendelee kuvaa sketi. Magonjwa ya mshale. Nyota hii inatawala sehemu ya chini ya kiuno. Wenye nyota hii hawapendi kuugua, lakini huwa wanapata maradhi kutokana na kujishughulisha kupita kiasi na kutumia nguvu zao na akili zao kwa muda mrefu bila mapumziko. Wanathamini sana mizunguko kuliko mapumziko. Vile vile ni watu wasiopenda ushauri kuhusiana na afya zao. Tatizo lao lingine ni kuwa wanapenda sana kula na kunywa, na hiyo huwaletea unene usiotakiwa. Wakitaka kujikomboa na matatizo, wanashauriwa wawe na tabia ya kujipumzisha. Magonjwa yanayohusiana na nyota hii ni majeraha na maradhi ya nyonga, mapaja, maradhi ya ini, kupooza kwa miguu na ugonjwa wa kuumwa kwa mishipa au misuli ya nyuma ya paja. Vyakula, nchi na miji ya mshale. Wenye nyota hii wanashauriwa wale vyakula au matunda yafuatayo ambayo yanatawaliwa na nyota yao: nyama mwitu, kunazi za rangi ya bluu, maboga na juisi ya mapera. Ili kupata mafanikio ya kinyota, kwa wale wenye uwezo wanashauriwa aidha kuishi au kutembelea nchi au miji ifuatayo ambayo inatawaliwa na nyota zao. Nchi hizo ni USA na Spain, na miji ni Budapest, Romania na Cologne, Ujerumani. Madini, vito na mafusho. Madini ya mshale ni bati. Vito vyao vya kuvaa katika pete ni yakuti ya njano au lapis lazuli. Mafusho. Mafusho ya mshale ni udi kaful, unachoma siku ya Alhamisi kati ya saa 12 hadi saa 1 asubuhi na saa 8 mpaka saa 7 mchana. Funguo ya nyota ya mshale ni ninalenga. Yeye akilenga kitu basi huwa hakikosi hata akikipania. Hii ni nyota ya mshale, nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac.